Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, tutaendelea na darsa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu mtu kuridhika na alichomwandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran aya ya 6 Suratul Hud. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Na hakuna mnyama yoyote katika ardhi ila riziki yake iko kwa Mwenyezi Mungu, naye anajua makao yake na mapitio yake, yote yamo katika kitabu chenye kubainisha. Dada zangu katika iman, hakika kuridhia na hukumu au na maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika adabu njema ambayo hufanya mja awe na moyo uliotulia na wenye kutosheka na kila unachoruzukiwa, na huo ndio utajiri wa kweli. Amesema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqil maharima takun a'bada nnasi warda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, yani yaogope mambo ya haram, utakuwa ni mwenye kuabudu zaidi kuliko watu wote, na uridhie kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa ndio tajiri zaidi kuliko watu wote. Kwa upande wa pili, dada zangu katika imani, tamaa ya kupata khairi nyingi humfanya mtu asizishukuru neema alizopewa na asiridhie maamuzi ya Allah subhana wa ta'ala. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika, undhur ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum fahuwa ajdara an la tazdaru ni'mat Allahi alaikum, yani mtizameni aliye chini yenyu na wala msitizame aliye juu yenyu, kwani haya yatakufanyeni msizidharau neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizo juu yenyu. Dada zangu katika imani, na wale wanaomridhia Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani katika yale anayowapa na yale anayowazuilia na yale yanayowasibu, ndio watakaopata radhi zake huko akhira. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Maida aya ya 119, hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidqihim lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika alfawzu alazim. Hii ndiyo siku ambayo wakweli au ukweli utawafaa wakweli wao, na wao watapata bustani zipitazo mito mbele yake, humo watakaa milele. Allah subhanahu wa ta'ala amewawia radhi, nao wawe radhi naye. Huku ndiko kufaulu kukubwa. Na pia amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Hadithul Qudsi, ana Allahu la ilaha illa ana man lam yasbiru ala balai wa lam yashkur ni'mai wa lam yarda biqadai falyattakhidhu rabban siwaya. Yani mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala, hapa mola wenu isipokuwa mimi. Yule ambaye hasubiri juu ya mitihani yangu wala hashukuru neema zangu wala haridhii maamuzi yangu, basi na atafute mola asiyokuwa mimi. Dada zangu katika imani, hakika kuridhia kile alichokukadiria Allah subhanahu wa ta'ala katika riziki na kheri nyinginezo na kuwafanyia watu yale unayoyapenda kufanyiwa wewe ni katika dalili za imani ya kweli. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an yuzahzaha anin nari wa yudkhila aljannata tudrikuhu maniyatuhu wa huwa yu'min billahi wal yawmil akhir wa ya'ti ila nnasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, yani anayependa kuepushwa na moto na kutiwa peponi, basi na yamfike mauti yake naye ni mwenye kuamini kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi na awafanyie watu yale anayoyapenda kufanya nini, kufanyiwa yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapendelea maswahaba wake yale anayoipendelea nafsi yake. Imepokewa kutoka kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inni ardha laka ma ardha li nafsi wa akrahu laka ma akrahu li nafsi la takra'u alqur'ana wa anta junuban wala anta raki'u wala anta sajidun, yani mimi naridhia kwa ajili yako yale ninayoyaridhia kwa ajili ya nafsi yangu, nachukia kwako yale ninayoyachukia kwa ajili ya nafsi yangu. Usisome Qur'an hali ya kuwa una janaba, wala ukiwa umerukuu, wala ukiwa umesujudu. Dada zangu katika imani, mshukuruni, yani tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuridhia hukumu zake juu yetu na kufanya matendo mema ili nasi tupate radhi zake. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Bayyina aya ya 7 hadi ya 8, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariyah jazaohum inda rabbihim jannatun adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabba. Yani hakika wale wanaoamini na kutenda mema, basi hao ndio wema wa viumbe. Malipo yao kwa Mola wao ni mabustani ya daima yapitayo mito mbele yake, wakae humo milele. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia nao wameridhika. Malipo hayo ni kwa yule anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, mja hawezi kuwa mu'min wa kweli mpaka awapendelee watu wengine yale anayoipendelea nafsi yake, na akawa hawafanyii wenziwe choyo wala husda kutokana na neema walizopewa na Mola wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anasema, la hasada illa fi ithnatain rajulun atahu Allahu malan fahuwa yunfiquhu anaa al-layli wa anaa an-nahar wa rajulun atahu Allahu al-Quran fahuwa yaqra'uhu anaa al-layl wa anaa an-nahar. Yani hakuna kuoneana choyo au kufanyiana hasad isipokuwa katika mambo mawili: mtu aliyepewa mali na akawa yani katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani anaitumia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Na pili ni mtu aliyepewa Qur'an akawa anaisoma usiku na mchana. Pale mtu atakapomwona mwenziwe amepewa mali na anaitumia yani katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, akasema lau ingelikuwa ni mimi na miliki mali ningelifanya kama anavyofanya yeye, basi mtu huyo atapata ujira sawa na yule anayetoa mali yake. Na katika kutuepusha na tabia ya hasad, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Surat An-Nisa'i aya ya 32, wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd, wala msitamani vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha baadhi yenyu kuliko wengine. Dada zangu katika iman, ukosefu wa kuridhia maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukinai katika riziki huzifanya nyoyo zikose utulivu na ziwe na dhiki isiyomalizika. Hali hii humfanya mtu awe na uchoyo pamoja na hasad, awe anajikusanyia mali kwa dhulma, na kwake huwa yani hakuna tofauti baina ya halal na haram pale anaposanya mali ile.
Muhimu ni kupata tu ile mali. Huyu hupata hasara ya dunia na akhira. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyakum walhasad fa innal hasada yakulu lhasanat kama takulu nnaru lhatab, yani tahadharini na husda, kwani husda inakula mema kama moto inavyokula nini? Kuni. Bali wapo wanaofikiria kuharibu imani zao kwa kutafuta mali kwa njia za ushirikina. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-An'am aya ya 82, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale walioamini na hawakuchanganya imani yao na ushirikina, hao ndio watakaopata nini? Iman, nao hao watapata amani, nao ndio walioongoka. Dada zangu katika iman, hakika kuridhia maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukinai ndio njia ya watu wema na ndio njia ya kufuatwa na kila anayetaka radhi za Mola wake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuba liman hudiya ila alislam wa kana aishuhu kafafan wa kanaa. Yani furaha iliyoje kwa aliyeongozwa katika Uislamu na akapewa riski ya kumtosha na akaridhika, yani akakinai katika ile riziki yake. Anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Tauba aya ya 100, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار khalidina fiha abadan dhalika alfawzu alazim. Na wale wa mwanzo waliotangulia katika muhajirina na maanswar na wale waliofuata kwa mwenendo mzuri, Allah subhanahu wa ta'ala ameridhika nao na wao wameridhika naye, na amewaandalia bustani zipitazo mito mbele yake, wakae humo milele. Huko ndiko kufuzu kukubwa. Yani dada zangu katika iman, yani yatupasa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia maamuzi yake yote kwa kuzishukuru neema zake na kusubiri juu ya mitihani yake na kuwa wenye kukinai katika kile alicho tukadiria katika riziki. Pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'tu llaha ridha min qulubikum tadhfaru bitawabi rabbikum, yani mpeni Allah radhi za nyoyo zenyu mtapata thawabu za Mola wenyu. Na amesema pia min saadati ibni adam ridhahu bima qada Allahu wa min shaqawati ibni adam sakhtuhu bima qada Allahu, yani katika furaha za binadamu ni kuridhia maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala katika uovu wa binadamu, ni kadhalika kufanya nini? Kuchukia maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithul qudsi, man radhiya biqadai wa sabara ala balai wa shakara li bini'mai katabtuhu min auliyai, yani atakairidhia maamuzi yangu na akasubiri juu ya mitihani yangu na akanishukuru kwa neema zangu, basi huyo nitamwandikia kuwa ni katika mawalii, yani vipenzi wangu. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithul qudsi ingine, inni qaddartu maqadira wa dabbartu tadbira wa ahkamtu sun'a faman radiya falahu ridha minni hatta yalqani wa man sakhita falahu sakhtu hatta yalqani, yani hakika mimi nimeweka vipimo, nikapanga mipango, nikatengeneza vitu kwa ufundi. Basi atakayeridhia atapata radhi zangu mpaka nikutane naye, na atakayechukia atapata ghadhabu zangu mpaka nikutane naye. Shukran jazila dada zangu katika ima.